Halo, kantangaze babu. Naitwa Bista. Kila siku ziendazo kwa Mungu naangalia Icon TV, channel namba 1 kwa sasa kwa vijana. Sijui wewe unasubiri nini mwenzangu?
Kina mama haki. Haki sawa kwa nani? Asiyependa haki. Kina mama ngangari. Vijana ngangari. Kina baba ngangari. Asanteni sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uzima, ametupa afya na leo niko pamoja na nyie. Naamini ni kwa mapenzi yake na sio kwa uwezo wetu sisi. Lakini niwashukuru sana kwa upendo ambao mmeuonyesha kwangu. Kuna wakati nakaa nafikiria nasema, kwani mimi nina nini? Mimi nina tofauti na watu wengine kwa nini? Ni sawa, wote tuko sawa. Lakini mmeamua kunipokea vizuri, mmeamua kunilea kwa sababu mnaamini mimi ni mtoto wenu, ni mdogo wenu, ni dada yenu. Lakini CUF nimeingia ni kama taasisi, ni mlango ambao mimi umenifanya niingie. Lakini ni jukumu langu mimi sasa kama mbunge kuhakikisha nawasaidia watu wote na wananchi wote wa maeneo ambayo nimepangiwa kufanya kazi. Kwa hiyo leo nimekuja hapa Mgera. Nimekuja kuzindua tawi hili la wamama wajuke CUF Mgera B, tawi la Mwandiga. Lakini ni jukumu langu sasa mimi na nyie tushirikiane, tufanye mazuri hata kwa wale ambao sio wanakafu. Kwa sababu lengo la chama cha wananchi CUF tunasema, ndio maana tunasema haki sawa, kwa maana kwamba hatubagui masikini, hatubagui tajiri, wala hatuangalii yule ni chama gani. Shida tunazozipata Mwandiga sidhani kama wanazipata wamama wa ACT au wakafu peke yake. Wamama wa CCM, wamama wa Chadema, wote tunahangaika na ndoo za maji kwenda Mungonya. Kwa hiyo mimi kama mbunge, kama mama, ninaona jinsi gani mnavyoteseka. Tushirikiane sisi wamama wa CUF, tuwe kipaumbele kuwaonyesha wamama wengine kwamba tuko mahali sahihi tunapohitaji haki sawa kwa wote, na chama makini na chenye viongozi makini ambao tunataka kuleta mabadiliko katika mji wetu wa Mwandiga. Kwa hiyo ninawaomba sana mshirikiane kwa pamoja kwa upendo. Kikubwa ni upendo.
Siku zote katika maisha ukitaka ufanikiwe, ukitaka kufika pale unapotaka, basi nafsi yako iwe na upendo. Ukimpenda jirani yako, utampenda, utamsaidia, utamwelekeza njia ambazo ni sahihi. Na sisi kama Kafu ni chama ambacho tunapenda amani, tunapenda upendo. Kwa hiyo pamoja na kwamba tuko Kafu, ni Juke Kafu, lakini tushirikiane na wengine ili tuweze kukwamua changamoto zetu ambazo zinatukabili. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Ni wamama ambao hali zenu ni za kawaida, lakini mmejinyima, mmechukua kile mkasema tunajenga kwa gharama yetu. Ninashukuru na Mwenyezi Mungu awabariki. Ni heshima kubwa ambayo mmenipa. Ni upendo na heshima kubwa ambayo mmenipa. Mmenivika nguo, mmenivika joho ambalo naona ni zaidi ya umri ambao ninao. Kwa hiyo mzidi kunilea, mzidi kuniongoza, mnielekeze. Lengo langu ni kuwasaidia wananchi wa Mwandiga. Lengo langu ni kuwasemea kina mama, nikawasemee kule mbele. Nyote mnajua kina mama tuna changamoto gani? Changamoto zinazotokea katika familia zetu, mtu wa kwanza ambaye zinamkera na kumtatiza ni mama. Mama unahangaika na watoto, mtoto hana nguo, utakwenda Semele ukasenye kuni uuze ili mtoto aweze kwenda shule. Kwa hiyo nikasema nitashirikiana na kina mama tujue ni jinsi gani vikundi hivi tunaviwezesha na kutafuta wadhamini ambao watawasaidia nyie kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo leo mmeanza, mmesema mko 35. Lakini ninaamini mna vipato vidogo. Lengo lenu ni kufika mbali. Ninaamini mnatamani siku moja muwe na kitu kikubwa. Ikiwezekana muwe na haisi ambalo limetokana na kikundi chenu kinapiga ruti za Kigoma kwenda Manyovu. Na yote yanawezekana kwa sababu mimi ninaamini katika dunia hii ukimwezesha mama umeikomboa jamii. Na mimi kama mama niko pamoja na nyie kuhakikisha tunakomboana ili tuweze kuikomboa jamii. Watoto wadogo wako hapa leo, naamini na wao kesho wanatamani wasimame kama mimi mbunge, wawe kama mimi. Lakini hawawezi kufika kama mimi kama sisi mama tusipowaandalia mazingira mazuri. Kwa hiyo ninaomba kina mama msimame imara, muwasisitizie watoto shule, mpambane ili waweze kufika kule wanakotaka. Niko pamoja na nyie kikundi hiki na wamama wote wa Mwandiga. Tutashauriana, tutaelekezana pale nitakapoweza nitatoa michango yangu, tutatafuta wadhamini, mupate mikopo, lakini ninachowaomba mzingatie kazi. Kwa sababu tunaamini mama ukimwezesha anaweza. Basi watu watakaotuwezesha tusimame imara, tuhakikishe kwamba tunatoka hapa tulipo na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana sana sana. Na wamama wajuke, mkawe mabalozi wazuri, mkaeleze sifa ya chama cha wananchi Kafu, mkaeleze uzuri na ubora wa chama cha wananchi Kafu, na mkawe mfano mzuri. Kwa sababu siku zote ukiwa unamueleza mtu jambo wakati wewe tabia zako haziendani na haki sawa kwa wote, hata kusikiliza. Kwa hiyo upendo ukatawale kwenu, mkaishi vizuri na kila mtu. Adui asiyekuwa adui kamchukulie kitu kimoja na mkafanye kazi kwa bidii. Mimi niwatakieni kila laheri katika kikundi chenu, niwatakieni kila laheri katika shughuli zenu. Mungu awatangulie na muweze kufika mbali. Niko pamoja na nyie popote mtakapohisi kwamba mbunge anaweza akatoa mchango wake, uwe wa mawazo, uwe wa mali, wa hali, tutashirikiana ili tuweze kuhakikisha mnatatua kero zenu. Kwa hiyo ndugu zangu wa mama wa Mgela B, mimi nimefurahi sana kuwa pamoja na nyie. Wote tunafahamiana, mimi ni mtoto wenu, wengine nimesoma nao hapa primary. Kwa hiyo ninawaomba sana tuzidi kuwa pamoja. Kwa haya machache niseme asante. Mungu awatangulie, kijue nimekifungua, mzidi kukisimamia. Kina mama haki, asiyependa haki. Asanteni sana.
Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyependa haki. Asanteni sana. Twaweza ngangari. Kina mama ngangari. Vijana ngangari. Bila kuwasahau kina baba mpo. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Kiza Mayeye. Nyote mnanifahamu, na kwa wale ambao mnifahamu mmeniona leo, mimi ni mwanenu, ni dada yenu, ni mdogo wenu, ni mzaliwa wa Mwandiga na ni mtoto wa kwanza wa Mama Kiza. Naamini wote mnamfahamu Mama Kiza. Mimi nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa siku ya leo. Niseme asante kwa mapokezi mazuri na niseme asante kwa upendo wenu ambao mmenionyesha. Na mimi nimeamini kwamba mtoto hazaliwi na mzazi mmoja. Nyie hapa mlipo, nimezaliwa na mzee Mayeye na mama Mayeye, lakini mmeamua kunichukua kama mtoto wenu wa kuzaa, mama zangu na baba zangu, na mmeamua kuniunga mkono na kunipa heshima. Na leo niko hapa kufungua tawi hili ambalo kwa heshima kubwa mmeamua kusema tawi hili tutaliita Kiza Mayeye. Ni heshima kubwa ambayo mmenipa, ninawashukuru sana, ninawapenda sana. Mmetumia gharama zenu, sijatoa hata shilingi 10, lakini mkasema tunamuita mdogo wetu, mwanetu aje afungue tawi hili. Kina mama wa grupu la Twaweza, niwaambie kwamba hamjafanya kosa. Hamjafanya kosa kuwa ndani ya chama cha wananchi CUF, kwa sababu mko ndani ya chama makini, chama ambacho kinazingatia haki sawa kwa wote, chama ambacho kinahudumia watu wa aina zote, masikini, matajiri na hasa masikini, ili tuweze kuleta haki na usawa kama walizonazo wale ambao ni matajiri. Kwa hiyo mimi ni mbunge, ni mbunge wa Kigoma, ni mbunge wa chama cha wananchi CUF, lakini ni jukumu langu kuwahudumia wananchi wote pasipo kubagua itikadi zao. Kwa hiyo mimi ninachowaahidi, niko pamoja na nyie wamama wa Mwandiga, nitashirikiana na nyie ili tuweze kutatua kero mbalimbali ambazo zinatutatiza wanawake wa Mwandiga.
Nyote mnafahamu kwamba kero ya maji imekuwa ni kubwa toka ninazaliwa mpaka sasa, nimeshavuka miaka 25, mnabeba ndoo kutoka majumbani kwenda Mungonya. Kwa hiyo mimi kama mama ninaelewa jinsi gani mnapata shida na kero hii ya maji, watoto migongoni, mnaacha baba zetu asubuhi, mnakimbilia kwenda kuweka foleni za maji. Kwa hiyo nitasimama kuwatetea katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tuweze kupata maji ndani ya Mwandiga. Na ninaamini inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia. Kilio nitakacholia, kila nitakaposimama nitalia na maji Mwandiga, na ipo siku watatukumbuka na kutuletea maji na kubaki historia kwamba mlibeba maji kwa muda wa miaka 30 ndoo kichwani. Kwa hiyo mimi niwashukuru, lakini niwapongeze sana kikundi hiki cha Twaweza. Kiukweli mmeni surprise. Mlipokuwa mmefunika na kanga, nilipoambiwa kwamba kuna wanachama wa CUF wanataka kuzindua kijiwe chao, sikujua, nilijua ni kuzindua, lakini kumbe ni uzinduzi, ila kikundi hiki cha wamama ni wajasiriamali. Niwapeni hongera sana na niwaambie msirudi nyuma, mkaze buti. Tunasema ukimwezesha mama umewezesha taifa zima. Mama akisimama kiuchumi atasomesha watoto, mama akisimama kiuchumi atalisha watoto, na nyie ni mashahidi ndani ya familia zenu, mnapigana namna gani kuhakikisha familia zenu zinasimama. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba ukimwezesha mama umemaliza kila kitu. Kwa hiyo niwapongeze kwa juhudi ambazo mmezifanya. Hamjaamua kuwa tegemezi, mmeamua kupambana, mmeamua kujishughulisha ili mpate kipato muweze kuwasaidia baba zetu, watoto waende shule na mtimize mahitaji yenu. Kwa hiyo ninaomba msirudi nyuma, simameni imara, na mimi kama mwanenu, kama mdogo wenu, kama mama, niko pamoja na nyie, kwa sababu mmeamua kunibeba, mmeamua kunipa heshima kama mdogo wenu na mtoto wenu, na mimi nitawapa heshima kama wazazi wangu. Nitasimama na nyie, nitasimama na nyie, nitalia na nyie kuhakikisha biashara yenu inafika mbali. Mnaweza mkaona ni kitu kidogo sana, lakini mnafanya kitu kikubwa kuliko mnavyofikiria. Leo mise inayotoka kwenye michikichi yetu ndani ya Kigoma inatengeneza sabuni ambayo inafulia nguo na matumizi mbalimbali ya nyumbani. Ni hatua kubwa ni hatua kubwa ambayo mmeifanya. Na leo mnaona kwamba mnatengeneza mche mmoja mmoja. Ninaomba muwe na ndoto za kuwa na kiwanda ndani ya Mwandiga kinachotengeneza sabuni, kwa sababu tunasema kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Wao wameweza, wana nini? Wenye viwanda wameweza, wana nini? Kwa hiyo na nyie kama kina mama, simameni mkiamini kwamba mnaweza na mkiwezeshwa mnaweza. Juhudi ambazo mmezifanya, ninaamini mtaweza kama jina lenu linavyosema, Twaweza Group. Kwa hiyo leo mna mwichi mmoja mmoja wa sabuni, lakini naamini ipo siku nyie mtakuwa ni wasambazaji wa maboksi na makatoni ya sabuni hizi kwenda mikoa mbalimbali na nchi mbalimbali. Na mimi ninawaahidi kwa ujasiri huu ambao mmeuonyesha, mmeona msikae nyumbani kuwa tegemezi, mkachakalika na kuanzisha kitu hiki, nitashirikiana na nyie. Nitashirikiana na nyie katika kuhakikisha sabuni hizi zinafuka mipaka. Sabuni hizi zisiuzike Mwandiga na Kigoma tu. Mtu akienda Zanzibari akute sabuni ya Twaweza Group kutoka Mwandiga. Mtu akienda Rwanda, akienda Burundi, akienda Zambia akute sabuni hizi na nembo yenu ya Twaweza, muweke lebo zionekane zinatoka mahala gani. Kwa hiyo mimi ambacho nawashauri, sabuni hii leo mmeiweka katika, leo iko katika mazingira haya. Ninaomba tuboreshe katika vifungashio. Kaeni chini mjue tunatafuta vifungashio gani, tuifunge vizuri.
ili iweze kuvuka mipaka, iweze kufika Zambia, iweze kwenda Kongo. Twaweza Group mkajitangaze. Inawezekana. Kama leo tunatumia bidhaa ambazo zinatoka Marekani, ni wamama kama nyie wana viwanda, walianza kama nyie. Kikubwa msikate tamaa, mshikamane, upendo uwaongoze na muamini kwamba mnaweza. Na mimi kitu ambacho ninawaahidi, nitakaa na nyie tuone tunaweka katika vifungashio gani, nitawasaidia kutafuta masoko nje ya Mwandiga na Kigoma, na ikiwezekana tuvuke nje ya nchi, kwa sababu najua mnatengeneza sabuni zenye ubora, ni sabuni nzuri. Mimi nimekulia Mwandiga, ndiyo sabuni ambayo imenikuza, ni sabuni ambayo nimeiogea toka nilivyozaliwa, ni sabuni ambayo nimefulia na mpaka leo baba yangu na mama yangu ndio sabuni ambazo ukifika zinatumika. Kwa hiyo lazima tuhakikishe sabuni hizi watu wote wanajua ubora wa sabuni hizi. Kwa hiyo nyie mnaweza mkaona mnafanya kitu kidogo, lakini sio kitu kidogo, mnafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mama zangu niwaambie, niko pamoja na nyie. Tutashirikiana, tutabebana, tuhakikishe kwamba tunapata wadhamini ambao wataweza kutusaidia mikopo. Na nimesikia katika risala yenu, ndoto yenu, kikundi kiwe kikubwa, mfike mahala mkopeshane milioni 5. Mimi nasema niwaongezee ndoto, msiwaze kukopeshana 500,000 tu. Aminini, itafika muda twaweza, mtakopeshana magari. Kwa hiyo kwa sababu ya muda, mimi niwapongeze sana, nisemeni asante sana. Tuko pamoja, tufanyeni kazi, tuhakikishe kwamba tunajikwamua na umaskini. Sisi kama mama tuimize watoto wetu shule, wapende shule. Hawa viumbe walioko hapa kesho naamini na wao wanataka kufika hapa nilipofika mimi. Kwa hiyo mama, ukisimama vizuri katika nyumba, nina hakika watoto watafika pale wanapotaka kufika. Kwa haya machache niwashukuru sana, tuko pamoja. Popote mtakapohisi kwamba hapa mbunge anaweza akatupa ushauri, mbunge akawa msaada kwetu, namba zangu za simu mnazo, na kwa ambao hakuna mtachukua kwa katibu. Muda wowote nipigieni simu tuweze kutatua changamoto ambazo zinawakabili.
Haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki akishaelimishwa nzuri sana. Nafahamu wengi sana hapo wananifahamu. Desa nzuri sana, nimetembea sana Serukamba, lakini nimeona kama vile kile chama bado kina mguu mmoja mguu ndani. Nimeamua nihame bodaboda, naitwa Bodaboda Youth Group. Tumeamua kujiunga na Mheshimiwa Kiza, tumpe mkono 2020 akigombea hapa apite. Wengine afuate.
Haki sawa kwa nani?
Aelimishwe.
Haki.
Uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.